Msifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwatakia waamini wote wa Kristo pamoja na wote wenye mapenzi mema heri ya Krismasi. Wote kwa wote kabisa nawatakia Krismasi ya furaha, ya neema na amani. Lakini pia tukiwa tunafahamu kwamba sherehe ya Krismasi daima inaambatana na mwanzo wa mwaka, nichukue pia nafasi kuwatakia wote mwaka mpya wa baraka, mwaka mpya wa afya njema, mwaka mpya wa mafanikio tele tele ya kiroho na ya kimwili. Neno la pekee la kusisitiza katika kipindi hiki ni kwamba ni Krismasi, ni nafsi ya pili ya Mungu. Yesu anazaliwa katika fumbo hilo la ajabu kwamba ni Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Anakuja kuchukua makao kati yetu na akianzia na mahekalu ya nafsi zetu. Niwaombe sana kipindi hiki tujitakase, tujisafishe kiroho ili Emanueli, Mungu pamoja na sisi, apate mahali pa kukaa. Tuweze kweli kuonja, kuhisi na kuadhimisha ndani yetu furaha ya Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Na katika msingi wa imani, jambo hilo ni kweli kabisa. Tunapokuwa tuko katika moyo safi, tunapokuwa tuko katika moyo uliojaa neema ya utakaso, ni kweli kabisa kwamba Mungu Emanueli anachukua nafasi ndani yetu na anatuinua kwa namna za pekee kabisa kuonja umungu wake, anatufurahisha. Na hivi hata mambo mengi ambayo tunaona kwamba ni mzigo mkubwa katika maisha yetu, katika mwanga, katika mtazamo na katika nguvu hiyo ya Emanueli ambaye anayo nafasi ya pekee katika nafsi zetu, katika utendaji wetu wa kila siku, tunaona wepesi wa ajabu, furaha ya ajabu na uchangamfu wa ajabu wa kufanya yote katika hali ya furaha, katika hali ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwamba ametujalia neema ya kuonja zawadi kama hiyo ndani yetu, msukumo, furaha inayotuinua kama hiyo. Kumbe ndugu zangu, niwaombe sana, tufanye nafsi zetu kuwa ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, kwani mahekalu ya Mungu. Tujisafishe, tujitakase na kila uchafu, aina zozote za dhambi ambazo zinatusumbua. Tumkabidhi Emanueli, tumuombe nguvu ya kujibandua. Anao uwezo. Jamani, niwahakikishieni, Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Anao uwezo, anaweza kabisa. Madhaifu haya, madhambi haya kila namna, madogo na makubwa, yanayotufanya daima tunakuwa nje na yeye, anao uwezo kabisa, tukimpa nafasi na tukiamua kujifunga naye kweli, anayo uwezo wa kutuokoa, anayo uwezo wa kutubandua na kutukamata tutembee pamoja naye. Hilo ndilo ambalo naloomba sana. Lakini sio kwa nafsi yetu tu, kwenye familia. Krismasi ni sherehe ya familia. Wazazi, mkae nyumbani kipindi hiki na watoto wenu, mfurahie fumbo hilo kuu la Mungu katika familia. Yesu amezaliwa katika familia ya Maria na Yosefu. Kumbe watoto walioko ndani ya familia yenu, wewe baba na wewe mama, muwaone kama Yesu. Wamechukua ile nafasi ya Yesu. Na hivi kaeni basi nyumbani pamoja nao kipindi hiki, mwonje hiyo furaha ya Emanueli, muadhimishe hiyo furaha, amani na upya wa Emanueli. Fanyeni familia zenu kwa nguvu ya Emanueli, kwa msukumo wa Roho Mtakatifu ambaye anawasukuma kwa namna moja au nyingine mkutane na Emanueli, muweze kufanya mabadiliko katika familia zenu. Emanueli achukue nafasi. Emanueli achukue nafasi. Emanueli atushirikishe hayo ambayo katika mtazamo wa kibinadamu hatuyaoni, ni mambo ya kimungu. Anayo yeye na anayo uwezo kabisa wa kutusaidia kumaliza matatizo yetu madogo madogo na makubwa katika familia zetu. Cha maana ni kwamba tumpe nafsi zetu, tumpe familia zetu, tutembee, tukubali yale anayetualika, tufanye yale mabadiliko ambayo tunaalikwa na yeye tuyafanye.